Habari, karibu kwenye Mtaalam Network ambapo nimekuwa na kushirikisha mbinu za kuweza kutengeneza kipato kupitia mtandao wa internet. Dunia imebadilika sana sasa. Mtandao wa internet unakuwa ndio njia kuu ya mawasiliano, ndio njia kuu ya biashara, ndio njia kuu ya kutengeneza kipato. Ukiangalia orodha ya makampuni makubwa duniani, makampuni mengi pale ni yanatumia teknolojia, makampuni mengi yanatumia mtandao wa internet. Yaani makampuni kama Facebook, makampuni kama Amazon, yote haya yameanza yakitegemea mtandao wa internet peke yake. Kwa hiyo ina maana kwamba kama unaishi zama hizi alafu hautumii mtandao wa internet kwa faida, maana yake umechagua kupoteza. Umechagua kupoteza kwa sababu wengine wananufaika lakini wewe hauwezi kunufaika. Katika kipindi cha leo nakwenda kushirikisha njia mbalimbali za njia muhimu za kuongeza wasomaji katika blog yako. Nimekuwa nakusisitiza sana kwamba kitu ambacho kila mtu anapaswa kuwa nacho zama hizi ni blog. Kama ambavyo zamani mtu alikuwa lazima awe na ardhi kwa mfano, kipindi ambacho kilimo kilikuwa ndio njia kuu ya maisha, ya mtu alikuwa anapaswa awe na ardhi. Kwa hiyo ukiwa na ardhi ndio mali kubwa. Tukaja labda zama za viwanda, kila mtu alipaswa awe na kazi. Ukiwa na kazi ndio maisha yako yanakuwa mazuri. Sasa hivi unapaswa uwe na blog. Blog sio tu kwa sababu ya maisha ya sasa, bali kwa njia ya kutoa mchango wako kwa wengine kupitia blog yako ambayo utakuwa unashirikisha watu vitu muhimu sana. Kwa hiyo unapaswa kuwa na blog. Blog unaweza kuwa nayo ya bure, ukaendesha bure kabisa, au ukawa nayo ya kulipia na ukaendesha vizuri zaidi. Lakini unapaswa kuwa na blog. Na kama una blog, ungependa kuwa na blog, niandikie kwenye WhatsApp namba 0717 39 62 53 nikuelekeze kuhusu kuwa na blog na faida zake kwako. Tena moja kwa moja kwenye picha leo ambapo nataka kuambia njia mbalimbali za kuongeza wasomaji kwenye blog yako. Kwa sababu kuwa na blog ni jambo moja na kuwa na wasomaji ni jambo muhimu sana. Haina maana kama unaweza kupika maandazi matamu sana, mazuri sana, lakini ukakaa nayo nyumbani kwako asijue mtu mwingine kama maandazi yale yapo. Kwa hiyo watu wanapaswa kujua maandazi yapo ndio waje kwako waseme basi tunaomba tunataka maandazi tule. Hivyo ndivyo kwenye blog kwamba unaweza kuwa na blog nzuri, unaandika vitu vizuri, lakini watu wasijue kama ipo na isiwasaidie. Kwa hiyo zipo njia muhimu za kuweza kuongeza wasomaji kwenye blog yako na unapaswa kuzitumia kwa sahihi, kwa sababu kuna njia ambazo sio sahihi na watu wanazitumia ambazo ni rahisi, na njia ambazo sio sahihi ni sahihi sio rahisi kama ambavyo unafikiria. Njia ambazo ni sahihi ni sio sahihi na ni rahisi kama vile ni kama zile za kupotosha. Nataka clickbait. Tuandika labda kichwa cha habari ambacho hakiendani na yaliyopo ndani. Tuandika ona hizi hapa picha za uchi za msanii maarufu. Alafu nafungua ndani kwa sababu watu wengi wanapenda vitu vya uchi. Anafungua ndani anakuta sio picha, hamna picha wala hamna. Nafikiri umewahi kuona kitu kama hicho. Kwenye kichwa umesema kitu kingine, ukiingia ndani unakuta kitu kingine. Inakukatisha tamaa, unaona mtu hayuko makini. Sasa njia sahihi ni zipi? Njia sahihi kwanza, andika vitu bora kabisa. Lazima una vitu bora ambavyo vina watu wanavihitaji, vinawasaidia kutatua changamoto zao na vinawaburudisha pia. Sababu watu wanakuja kusoma kile ambacho umekiandika, wanataka waone kinawahusu wao kama wao, kinazungumza na wao kwa zile changamoto ambazo wanazo, kwa zile ndoto ambazo wanazifikiria, na pia zinagusa zile hofu ambazo, sababu kuna vitu vitatu kwenye kile unachokiandika. Kuna hofu, kuna ndoto na kuna matumaini. Kwa hiyo unapoandika chochote, maana inabidi uguse maeneo ya mtu, kwamba mtu ana hofu gani, labda kuhusu fedha, kuhusu biashara, kuhusu mahusiano, kuhusu imani, kuhusu malezi, kuhusu kitu chochote kile. Kuna hofu ambazo watu wanazo, kuna ndoto ambazo watu wanazo wanataka kuzifikia, kuhusu fedha, kuhusu biashara. Kila kitu kina hivyo vitu vitatu. Na pia kuna matumaini ambayo watu wanayo, licha ya zile hofu walizo nazo, kuna matumaini ambayo unaweza kuwapatia watu wakapiga hatua. Kwa hiyo anza na kuandika vitu bora kabisa. Sasa ubora wa vitu, hakuna kipimo cha ubora kwamba hii ni bora kwa wote.
Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kwanza ujue unawalenga watu gani ili uandikie kitu ambacho ni bora kwao. Lazima ujue unapoandika hii namwandikia mtu gani? Namwandikia kijana, namwandikia mtu mzima, namwandikia mzee, namwandikia mwanamke, namwandikia mwanaume, namwandikia mtu ambaye anataka fedha, ambaye hataki fedha, ambaye anatambua umuhimu wa imani, ambaye hatambui umuhimu wa imani. Usijaribu kuandika kitu ambacho kitamfaa kila mtu. Haitawezekana. Hamna kitu moja ambacho kitamfaa kila mtu. Kwa hiyo chagua watu ambao wanataka kuwafikishia ule ujumbe, alafu uwafikishie ule ujumbe ambao ni bora. Akisoma leo, atake kusoma tena kesho, atafute tena ujumbe mwingine wa kusoma, kwa sababu ule mmoja umemtosha na kumfaa. Kwa njia ya kwanza, andika vitu bora, andika makala bora, andika kama ni video unatoa video bora, kama ni ya sauti unarekodi sauti iwe bora, kama ni picha unatengeneza hizo picha bora ambazo zina ujumbe ambao mtu anauhitaji ili kuweza kupiga hatua. Njia ya pili, kuwa na msimamo, kuwepo, yani uwepo consistent, yani uendelee kuwepo. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba watu wengi anakuwa na moyo kweli wa kuanzisha blog, anaanzisha blog, anaandika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baada ya hapo amepotea, haandiki tena. Kwa hiyo kuna wasomaji walikuwa wanasoma siku ya kwanza kana huyu mtu anaandika vizuri. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne hamna kitu. Sasa labda leo amechoka, tuone kesho. Kesho hamna kitu. Kesho kutwa hamna kitu. Ah, huyu bwana haeleweki. Ukakaa kaa ukaja kupata na moto siku nyingine, ukaandika andika haraka haraka, ukaandika andika siku mbili tatu, ukaacha tena. Hauwezi kutengeneza wasomaji ambao ni bora na wanakufuatilia sababu haueleweki. Umeandika leo Jumatatu, umekaa baada ya miezi mitatu ukaandika tena mara moja. Ukaja ukapata nafasi, ukapata hamasa, ukaandika andika, ukaacha. Haipo. Kwa hiyo nimekuwa nawashauri watu, kama unaweza andika kila siku. Sawa sawa, andika kila siku. Kila siku ni Jumatatu, ni Jumapili, Jumamosi, andika. Ni Christmas, ni Pasaka, ni Idi, andika, andika. Kuna mvua, kuna kukaa, kuna jua, andika. Sijui kuna nini, andika. Hii inawafanya wale wasomaji wako ambao wanakufuatilia wanajua asubuhi nikiingia pale nakutana na kitu, au nikiingia muda fulani kwenye blog nakutana na kitu kipya. Kwa hiyo mtu anategemea, anaweza kaamka anachungulia hivi imeshafika ile mpya. Imeshafika. Na nzuri kama unaweka kwa wakati, kama unaweka asubuhi basi unaweka asubuhi. Kama unaweka mchana unaweka mchana. Sio kwamba una siku moja umeweka saa 8 usiku, siku nyingine umeweka saa 7. Mtu anashindwa kulala ni muda gani akifika atakutana na makala mpya. Kwa hiyo kuwa na consistency. Andika. Umeshindwa kuandika kila siku basi andika labda mara tatu kwa wiki. Andika Jumatatu, andika labda Jumatano, Alhamisi, andika Jumamosi au Jumapili. Andika hivyo. Na inakuwa vyema ukiambia wasomaji wako kwamba siku fulani siku fulani nitaweka makala. Umeshindwa basi hivyo fanya mara mbili au mara moja kwa wiki, labda kila Jumapili unajipanga, unaandika makala yako nzuri ambayo inamsaidia mtu, unaiweka pale. Kwa mtu ataisoma leo anasubiria Jumapili ijayo. Hivyo hivyo, lakini kuwa na msimamo ambao mtu anauelewa. Sawa sawa, kwa sababu hawa wanakuja wanakuelewa msimamo wako wa uandishi, ndio watakaosoma makala zako, ndio ambao watashirikisha wengine, wataambia tembelea sehemu fulani kila siku au kila wiki au kila lini, kuna makala mpya iko pale. Lakini ukiwa ni mtu wa kuibuka leo, umepata hamasa fulani, umesikia, umeangalia kipindi kama hichi, ukasema kweli lazima nianze kuandika. Ukaandika andika, moto kazima, ukatulia tena, ukaja kuanza kitu kingine, ukaanza tena kuandika, haitakusaidia, haitatengeneza usomaji wa kudumu na wa kujirudia katika blog yako. Jambo lingine muhimu la kuzingatia kupata wasomaji wengi na wa kudumu kwenye blog yako ni kutumia mitandao ya kijamii kwa usahihi. Nasema kwa usahihi kwa sababu watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii kusukuma kile wanachokiandika, wanasukuma, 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 baadaye inawafikia watu wanaona hii, wanachoka, wanaona labda hii haitufai. Kwa hiyo sasa unahitaji kutumia kwa usahihi kwamba kujua ni namna gani sahihi ya kushirikisha zile makala unazoandika kwenye blog yako au vitu vingine au ujumbe mwingine ambao kwenye blog, jinsi ya kuweza kushirikisha kwenye mitandao ya kijamii. Japokuwa na pia unahitaji kufanya mara nyingi, sababu mitandao ya kijamii inapoteza jumbe haraka sana. Ukiweka sasa hivi, baadaye wengine wakiweka, maana watu wengine hawakuona. Lakini unahitaji kufanya njia ambayo itarudia, watu waweze kukutana na ujumbe wako, wakute ile link ya blog yako, waweke waje kwenye blog yako. Unaweza kwenye majadiliano ukataja kuhusu blog yako, watu wakaenda kule. Unaweza vyovyote vile una kwenye blog yako ukaweka njia ambayo ya watu kushirikisha mitandao ya kijamii. Mtu ashaanza kusema ana share kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo pia itakusaidia kuongeza wasomaji katika Njia nyingine ambayo kuongeza wasomaji blog yako ni kuwatumia wasomaji ambao tayari unao na kuwaomba kama makala hii imekupendeza basi washirikishe wengine. Washirikishe marafiki zako, washirikishe watu ambao inaweza kuwasaidia. Na uzuri ni kwamba wasomaji wako wanawajua watu ambao makala zako zinawafaa kabisa. So kila mtu ana rafiki yake, anajua bwana fulani anateseka na hili, hebu soma hii hapa. Bwana rafiki yangu ni mpishi, hebu soma hii hapa. Rafiki yangu ni mfanyabiashara, hebu soma hii itakusaidia biashara yako, kuna changamoto za kibiashara. Unaweza kuwatumia wasomaji wako kuongeza wasomaji zaidi katika blogu yako. Njia nyingine, toa zawadi kwenye blog. Unatoa zawadi ya kitabu, karipoti fulani ambako umeandaa ambayo itamsaidia mtu, alafu unaitangaza kwamba mtu ambaye atatembelea blog ataweza kupata ile zawadi. Na hii pia ni njia nyingine nzuri ya kukuza email list. Kwenye kipindi kinachokuja nitakueleza kuhusu email list na umuhimu wake na jinsi ya kuikuza. Lakini unapaswa kuwa na zawadi fulani ambayo unawapa watu wanaipata iwasaidie, lakini alafu waendelee kuja kwenye blog yako. Kwa hiyo rafiki, hizi ni njia ambazo unaweza kuanza kuzitumia mara moja ukaweza kukuza blog yako. Lakini kazana vitu viwili: toa kazi bora na kuwa na msimamo, endelea kutoa kazi zako. Usiseme kwamba nitakuja kufanya kipindi kamili kwenye hili kwamba inabidi bora niwe na kazi chache bora kuliko na kazi nyingi ambazo hazina ubora wowote. Hapana. Unapoanza mwanzoni, anza na kazi nyingi, na kadri unavyoenda utafikia ubora fulani. Pia tumia mitandao ya kijamii kwa usahihi, shirikisha mitandao ya kijamii, andika ujumbe zaidi kwenye mitandao ya kijamii, isiwe tunasukuma zile linki, tembelea hapa, tembelea hapa, tembelea hapa. Weka na maneno ya kumshawishi mtu kwa nini atembelee, kuna kitu kizuri cha kutembelea. Na pia washawishi wasomaji wako washirikishe marafiki zao na watu wengine ile makala nzuri ambayo wameisoma. Rafiki, kama mpaka sasa huna blog au hujui kutumia blog kuingiza kipato, niandikie kwenye mtandao wa WhatsApp namba 0717 39 62 53, niambie nataka kutengeneza kipato kwenye mtandao na nitakutumia maelekezo ya jinsi ya kufanya hivyo. Usisahau kutembelea mtandao wako wa www.mtaalam.net ambao unakupa wewe mbinu na mikakati ya kuweza kutengeneza kipato kwenye mtandao wa internet. Karibu sana na kila la heri.